Aletheia Time. Aletheia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe chaneli yetu, visikupite. Share, like na kukomenti.
Mstari wa 13. Ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake, samahani, ni kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 18. Sasa nasoma mstari wa 13. Ikawa katika mwaka wa 14 wa kumiliki kwake mfalme Hezekia, Senakeribu mfalme wa Ashuru akapanda ili kupigana na miji yote ya Yuda yenye boma, akaitwaa. Basi Hezekia mfalme wa Yuda akapeleka wajumbe waende Lakishi kwa mfalme wa Ashuru kusema, nimekosa, uniache ukarudi kwako. Akajaribu kutafuta njia za amani mpaka akatuma, akaambiwa toa dhahabu nyingi, akatoa, akafanya hivyo, lakini bado mfalme wa Ashuru hakuridhika. Akaendelea kumpa vitisho. Akaendelea kumpa vitisho. Mfalme, mstari wa 17, mfalme wa Ashuru akawatuma jemedari wake na mkuu wa matoashi na amiri wake toka Lakishi kwa mfalme Hezekia huko Yerusalemu pamoja na jeshi kubwa sana. Nao wakakwea wakafika Yerusalemu, na walipokwisha kufika wakaja wakasimama karibu na mfereji wa birika la juu lililo katika njia kuu ya kuendea uwanda wa Dobi. Wakasogea wakiwa na maneno mengi ya vitisho. Nitarukia mstari wa 19. Yule amiri akawaambia, haya, mwambieni Hezekia kusema, mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru asema hivi, ni tumaini gani hili unalolitumainia? Cha kwanza, shetani huwa hapendi tumtumaini Mungu, na huwa anapenda kudhihaki ile hatua ya imani ambayo mtu anaweza kuchukua katika kuonyesha anamtumaini Mungu. Rais wetu, vyombo vyetu vinavyotuongoza nchi yetu, vya serikali, vya ulinzi na usalama, tukiwa tumesimama katika imani tunamtumaini Mungu. Ninawatia moyo kama mtumishi wa Mungu, tusitetereke. Shetani aweza kubeza, aweza kutumia watu wengine hata ni ndani humu humu wakawa wanabeza, wanaonyesha hakuna linalofanyika, lakini mimi nakutia moyo rais wetu na serikali yako, usitetereke.
Amen.
Kumtumaini Mungu ni hatua muhimu sana kuelekea ushindi wa kimungu.
Ndiyo.
Wao wakasema, ni tumaini gani hili unalolitumainia? Wewe wasema, lakini ni maneno yasiyo na maana kwamba lipo shauri na zipo nguvu kwa vita hivi. Basi unamtumaini nani hata ukaniasi mimi? Sasa tazama, unaitumainia fimbo ya mwanzi huu uliopondeka, yaani Misri. Mfalme wa Ashuru anaamini Hezekia lazima atakuwa na mwingine mwenye nguvu ambaye anamsaidia. Kwa hiyo akadhani ni mfalme wa Misri. Anasema ni mwanzi uliopondeka, yaani Misri, ambayo mtu akitegemea umuingia mkononi na kumchoma. Ndivyo alivyo Farao mfalme wa Misri kwa wote wamtumainio. Lakini mkiniambia mnamtumaini Bwana Mungu wetu, si yeye ambaye Hezekia ameondoa mahali pake pa juu na madhabahu zake, akawaambia watu wa Yuda na Yerusalemu, sujuduni mbele ya madhabahu hii hapa Yerusalemu. Unajua maneno haya yanatoka wapi? Hezekia alipoingia kwenye mamlaka, aliamuru madhabahu zilizokuwa zimewekwa zinatumika kuabudu miungu miungu zote zibomolewe. Alifanya hilo zoezi la kusafisha nchi kiimani. Zoezi hilo wenyewe hawa wakiwa hawajui sana kinachoendelea, wanamshutumu nalo Hezekia kwamba umebomoa madhabahu za Mungu za mahali pa juu na unawaambia watu waabudu kwenye madhabahu moja tu, madhabahu ya Yerusalemu. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Wanasema basi sasa tafadhali mpe bwana wangu mfalme wa Ashuru dhamana, nami nitakupa farasi 2,000 ikiwa wewe kwa upande wako waweza kupandisha watu juu yao. Yaani wanamaanisha Hezekia huna lolote. Pamoja na kuwa mfalme wa nchi, toa watu 2,000 tu, 2,000 tu ambao unafikiri wana maana, tukupe farasi uweke hapo. Hamna taifa la wanyonge, hamna hela, hamna lolote, na inawezekana wakabeza.
Ndiyo.
Tanzania yenyewe nchi masikini, ulimwengu watatu, mna nini nyie? Badala mchangamke, mnajifanya tuombe siku tatu. Kudharauliwa kwaweza kuwepo, kubezwa kwaweza kuwepo, lakini kumtumaini Mungu hatuachi kwa jina la Yesu.
Oh yes. Ndiyo. Amina. Amina.
Wanamwambia wawezaje basi kurudisha nyuma uso wa akida mmoja wa watumishi walio wadogo wa bwana wangu na kutumainia Misri upewe magari na farasi? Je, nimepanda mimi ili kupigana na mahali hapa na kupaangamiza bila shauri la Bwana? Bwana ndiye aliyeniambia. Mfalme wa Ashuru anajiamini kwamba mimi mwenyewe kuja kuwashughulikia nimetumwa na Bwana. Mnawezaje kwenda kwa huyo huyo Mungu mumlilie wakati ndiye aliyenituma kufanya hivyo? Na ukisoma ile sura ya 32 ya kitabu cha Nyakati wa Pili, maneno ambayo Mungu hata hapa sura ya 19 Baadaye walienda kwa nabii Isaya. Nabii akasema, mwambieni mfalme wa Ashuru ni hivi. Naomba nirukie hapo kwamba pamoja na kufikiri kitendo chako cha kuyapiga mataifa mengine uliweza kwa msaada wangu, ni kweli, ila ni kwa sababu mimi Mungu ndio nilikutuma. Mungu anamwelesha mfalme wa Ashuru kwamba mimi ndio niliyekupa uwezo wa kupigana na hayo mataifa kuyashinda, lakini sio kwa watu wangu walionitumaini mimi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Hapa anamtikisa imani Hezekia, anamwambia Bwana ndiye aliyeniambia, panda upigane na nchi hii na kuiangamiza. Ndipo Eliakimu mwana wa Hilkia na Shebna na Yoa wakamwambia yule amiri, tafadhali sema na watumishi wako kwa lugha ya Kiashuri, maana tunaifahamu, wala usiseme nasi kwa lugha ya Kiyahudi masioni mwa watu walio ukutani. Lakini yule amiri akawaambia, je, bwana wangu amiri amenituma kwa bwana wako na kwako wewe niseme maneno haya? Je, hakunituma kwa watu hawa walio ukutani ili wale mavi yao wenyewe na kunywa mkojo wao pamoja nanyi? Haya ni maneno ya dharau ya hali ya juu ambayo wajumbe wa mfalme wa Ashuru wanawaambia watu wa Israeli, ya kwamba sisi tumetumwa na mfalme wetu, na habari ni kwamba mkiendelea kumsikiliza huyo Hezekia na ujinga anaowaongoza nao, mtafika mahali mtakula mavi yenu wenyewe na kunywa mkojo wenu wenyewe. Maana yake taifa litaharibika, hapata kuwa na chakula, mtaendelea kunyong'onyea, mtafika mahali hata chakula hamna, mtaanza kula vya kwenu wenyewe. Hivi ni vitisho vya shetani. Na shetani anaweza akatumia mbinu kama hizi kunyong'onyesha imani yetu. Anaweza kuinua sauti za kutupunguza imani, sauti za kutuonyesha kwamba kitendo cha kusimama tuombe Mungu na kumtumaini katika hili ni ujinga. Mtaendelea kujifanya mnaomba huku mnakufa, huku mnajiona. Mimi nasema tutakufa kwa jina la Yesu Kristo. Tutaishi na kuyasimulia matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Naomba Mkristo ujue. Neno la msalaba, neno la Yesu Kristo na kazi aliyofanya na ushindi tunaoamini kwa wanaopotea ni upuuzi. Ndio maana wanaweza wakatumia maneno ya kebehi namna hii, lakini kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Hebu pokea hiyo nguvu kwa imani leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen, amen, amen.
Hezekia, habari inaendelea, maneno yakamfikia. Mfalme aliumia. Sura ya 19. Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo alizirarua nguo zake. Hatua ya maombi, hatua ya kwenda kwa Mungu. Ni kweli kwamba tishio lipo. Imani haimaanishi uoni uhalisi. Uhalisi ni kwamba tishio lipo. Uhalisi ni kwamba ugonjwa upo. Kuua unaua, unaambukiza tena kwa haraka, kwa njia rahisi ambazo tusipokuwa makini hata wewe utaambukizwa. Na ndio maana tunasisitizwa, chukua hatua. Jikinge kwa kadiri uwezavyo, popote ulipo, kuanzia nyumbani, chukua hatua. Ninamshukuru kuna hatua sasa hivi unakuta madukani kuna mabomba ya watu wananawa na nini, lakini sasa tuhame kutoka tu kwenye kunawa, tuanze kuwa makini na hata koki tunazoshika za kwa ajili ya kufungulia mabomba, na hata baada ya kunawa unashika nini, unafanyaje? Maana unaweza ukatoka kunawa alafu karudi kwenye yale yale ambayo umeyanawa. Tuwe na hekima na busara zaidi kadri tunavyoendelea kujifunza. Alethea Time ndio kipindi chetu. Kumbuka tunakuletea kipindi cha Alethea Time kutoka hapa Living Water FM. Namba zetu waweza kuwasiliana nasi ni 0743 030 020 na 0676 660 155. Kumbuka vipindi vyetu hivi pia viko Facebook, kama tunavyokuletea hapa unavikuta kwa uzuri kabisa, waweza kudownload, waweza kushare na wenzako, lakini kumbuka kusubscribe ili kila siku tunapopokea baraka hizi zisikupite. Jina ni Bishop Florence Ndaki kwa YouTube na kadhalika Facebook. Karibu tuendelee pamoja. Mfalme Hezekia alirarua nguo zake, akavaa magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. Akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamevikwa nguo za magunia waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi. Ni yule aliandika kitabu cha Isaya, kitabu cha nabii Isaya. Wakapeleka maneno kwa nabii, nabii akalipeleka kwa Mungu, nabii akapewa ujumbe. Mstari wa 6, Isaya akawaambia, mwambieni bwana wenu maneno haya, Bwana asema hivi, usiyaogope maneno hayo uliyoyasikia ambayo watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Mimi nasema rais wetu Magufuli, usiogope.
Amen.
Inawezekana kweli upepo unavuma, inawezekana kweli bahari imechafuka, inawezekana kweli presha ni kubwa, inawezekana wakati kama huu maamuzi ni magumu, lakini yafanye.
Kwa ujasiri, yafanye kwa kumtumaini Mungu. Usiogope. Viongozi wetu wa nchi wa juu, msiogope. Mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, na kutia moyo kwa sababu tuko Mwanza, usiogope.
Ndiyo. Amen.
Viongozi wa dini tusiogope.
Oh yes.
Wakristo wote tusiogope.
Ndiyo.
Bwana asema msiogope. Ni kweli kila nchi inatetemeka, ni kweli tatizo lipo, lakini pamoja na kuwepo tatizo tusiogope.
Amen.
Bwana wa majeshi upande wetu, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Akamwambia, usiogope maneno hayo uliyoyasikia, ambao watumishi wa mfalme wa Ashuru wamenitukana. Tazama, nitatia roho ya hofu ndani yake, na atasikia kivumi na kuirudia nchi yake mwenyewe, nami nitamwangusha kwa upanga katika nchi yake mwenyewe. Mungu anasema huko huko ulikotokea corona ndio huko huko itaenda kumalizikia, huko huko alikotoka ataenda kufia huko huko, wala tusiogope kwa jina la Yesu Kristo. Muda wangu sio mzuri sana, lakini kuna maneno mazuri ambayo Isaya nabii aliyatuma, akawatia moyo, akawatia nguvu watu wa Mungu, na kwa msaada wa Bwana wakayasimamia, wakayatumaini maneno haya. Imeandikwa. Oh, maneno ya nabii Isaya mazuri yanaendelea sura ya 19, naomba nirukie mstari wa 32. Basi Bwana asema hivi, katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hataingia mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyoijia, kwa njia hiyo hiyo atarudi zake, wala hataingia ndani ya mji huu, asema Bwana. Maana nitaulinda mji huu. Mungu anaahidi nitaulinda. Leo anasema Mungu kwa jina la Yesu atailinda Tanzania. Anasema nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akakiingia kituo cha Waashuri akawapiga watu 185,000. Malaika ni mmoja, malaika wa Bwana alitoka, sio walitoka. Anaitwa Bwana wa majeshi, lakini mimi nakwambia kwenye majeshi yake huwa anachagua askari mmoja tu. Mungu wetu hahitaji kukimbia kimbia sana. Alituma malaika mmoja tu. Malaika alipoingia kwa kituo cha mfalme wa Ashuru alipiga watu 185,000, na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe walikuwa maiti wote. Mimi nasema Bwana yu pamoja nasi, atapeleka malaika wake, atapambana na virusi hivi, havitasimama mbele zetu. Sijali vimetoka wapi, sijali vimekusudiwa na nani, najua neno moja, Bwana yu upande wetu.
Amen.
Hatutaogopa, hatutaogopa.
Yes.
Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka, akaenda zake, akarudi Ninawi kwa aibu. Kwa aibu nitakusomea na Nyakati wa Pili. Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wakampiga kwa upanga, wakakimbilia nchi ya Ararati. Aliyekuwa anasema, oh, Mungu wenu yuko wapi? Mnadanganywa. Kuna maneno tu nimearuka hapa, samahani kwa sababu ya muda, lakini walikuwa na dharau, wanawaambia watu huyo Hezekia asiwadanganye. Yaani Hezekia anamwamini Mungu, anawaambia watu wasimame na Mungu. Hawa wana dharau za kusema Hezekia asiwadanganye, huyo Mungu wenu asiwadanganye. Shetani ni muongo na baba wa uongo. Hata akikwambia kwamba Mungu anakudanganya, yeye ndio anayekudanganya kwa jina la Yesu.
Amina.
Nyakati wa Pili naomba nisisiache kuisoma kwa sababu ina maneno mazuri. Habari ni ile ile. Natamani tungekuwa tuna muda wa kusoma neno kwa neno, lakini nakuomba uwe mwaminifu. Hebu soma.
Amen.
Hebu soma mwenyewe, usipitwe. Sura 32 nitasoma kuanzia mstari wa 7. Wa 7. Ni habari ile ile ya Hezekia na Senakeribu. Hezekia aliwaambia maneno haya wana wa Israeli, iweni hodari na moyo mkuu. Hebu itika amena kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike kwa sababu ya mfalme wa Ashuru, wala kwa sababu kwa majeshi yote walio pamoja naye, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye. Mimi nasema Watanzania tusiogope kwa sababu ya corona, kwa sababu ya athari zake. Tunafahamu ni kweli athari zinakuwepo na zimekuwepo. Yawezekana uchumi ukayumba kwa sehemu, yawezekana afya zetu, yawezekana mazingira ya ufanyaji kazi, lakini tusienende kwa hofu, tusimame kwa ujasiri, kwa sababu Mungu aliye upande wetu, aliye pamoja nasi ni mkuu kuliko aliye pamoja naye.
Amen.
Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu.
Amina.
Hebu naomba maneno haya nisikilize vizuri Bwana, na naomba kusikia amina.
Amen.
Hezekia akasema, iweni hodari na moyo mkuu. Leo mimi nasema kwa maneno haya, sikieni Watanzania, iweni hodari na moyo mkuu, msiogope wala msifadhaike, kwa sababu ya hii corona.
wala kwa majeshi yote walio pamoja naye, wala kwa athari zake, wala kwa vitisho vinavyoambatana nayo. Tusiogope, kwa maana yupo mkuu pamoja nasi kuliko aliye pamoja naye.
Amen. Amen.
Kwake upo mkono wa mwili, ila kwetu yupo Bwana Mungu wetu kutusaidia na kutupigania mapigano yetu.
Amen.
Na watu wakayategemea maneno ya Hezekia. Leo naomba Watanzania tuyategemee maneno ya Mungu wetu tunayoyasoma haya. Habari inaendelea jinsi ambavyo Hezekia alisimama, Hezekia aliimarika, hatimaye Mungu akatenda muujiza. Naomba nirukie mstari wa 21. Naye Bwana akatuma malaika aliyewakatilia mbali mashujaa wote na majemedari na maakida matuoni mwa mfalme wa Ashuru. Basi akairudia nchi yake mwenyewe mwenye haya ya uso na kiburi chote na mbembwembwe zote na kutukana kote, akarudi ana haya ya uso. Haleluya.
Amen.
Naomba andaa simu yako. Nataka leo tuwe tuna maneno machache ya kumtia nguvu rais wetu. Na naomba ukipiga simu usianze story. Leo nini? Nenda straight. Nataka tuwe na maneno ya kumtia nguvu rais wetu na kuwatia nguvu viongozi wetu. Imepasa kusimama nao, imepasa wajue kwamba kumtumaini Mungu ni hatua sahihi. Tuko pamoja nao, tunawatakia ushindi na tutaendelea kusimama pamoja nao. Ndivyo Bwana alivyomwokoa Hezekia na wenyeji wa Yerusalemu na mkono wa Senakeribu mfalme wa Ashuru, na mikononi mwa wote akawaongoza pande zote. Watu wengi walimletea Bwana zawadi. Unasikia haya maneno, ndio maana nimetaka kusoma na huku. Baada ya imani ya Hezekia na baada ya msimamo alionyesha akimtumaini Mungu na maombi na kusikiza maneno ya nabii wa Mungu Isaya, watu wengi baada ya pale, baada ya ule ushindi, walimletea Bwana zawadi huko Yerusalemu na vitu vya thamani kwa Hezekia mfalme wa Yuda. Hata yeye akatukuka tangu wakati ule machoni pa mataifa yote. Mimi nasema rais wetu ubarikiwe. Hata sasa Mungu ameshakutukuza. Sisi tunaongea na marafiki zetu na ndugu zetu walio hata nchi tu za jirani, wanaposikia Watanzania mnaenda makanisani bado wanasema hakika mmebarikiwa. Wamesikia leo tunaomba, ni siku tumepewa siku tatu. Leo nimetoka kupokea ujumbe wa askofu kutoka Nairobi, mpaka kanitumia maandiko, anasema mna heri wa Tanzania. Kama mna rais ambaye anajua kumtumaini Mungu na ameitisha mwito wa taifa, mbarikiwe. Rais wetu, Mungu katika hili anakutukuza. Hebu endelea kujishusha, endelea kunyenyekea, lakini Mungu atakutukuza kupitia hili.
Amen.
Anayejishusha Mungu atamkweza, anayejikweza atatwezwa. Hebu simama imara, barikiwa sana.
Amen.
Na sisi tuko pamoja na wewe, na sisi tunakutia moyo, na sisi tunakupenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa uaminifu wako kwa ajili yetu wa Tanzania, lakini kipekee kwa ajili ya kiongozi wa taifa letu, rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, ambaye amesimama kwa imani katika kukutumaini, ametuongoza kama Watanzania bila kuangalia dini zetu, imani zetu, ameona wote tusimame. Maadamu tunakutaja Mungu Mwenyezi, tukuombe utasikia. Baba mwaminifu, wewe ni Mungu, ulitazame neno lako upate kulitimiza. Wewe uliyemtendea Hezekia, leo mtendee rais wetu John Pombe Magufuli. Kama nilivyokusii na nakusii tena, usiache akayaibikia matumaini yake, usiache akafedheheka, usiache akafadhaika. Baba, onekana katika hili. Baba, utuonekanie Watanzania. Mataifa yote yanatuangalia wakisema tutawaona, kama mfalme wa Ashuru na watu wake waliposema mnadanganywa. Mungu wetu, tunajua katika wewe hatujadanganywa, tunajua katika wewe tunashinda, tunajua kwamba u pamoja nasi. Baba, simama kuumeni kwetu. Baba, tutetee na kutusaidia Watanzania. Baba, mtetee rais wetu, mjaze roho yako, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kuzidi kukucha Bwana. Mpe ujasiri katika hili, msimamishe katika mwamba asiyoweza kuupanda, mfanye kama mwerezi wa Lebanoni usiotikisika, msaidie yeye pamoja na viongozi wengine wote. Simama pamoja na waziri wetu mkuu Majaliwa, simama pamoja na waziri wetu wa afya, simama pamoja na makamu wa rais, simama pamoja na vyombo vyote vinavyotenda kazi mchana na usiku kuhakikisha Watanzania tunashinda. Baba, wasaidie, wape neema yako, na sisi Watanzania tupe uaminifu katika kuomba, katika kutafuta, lakini pia katika kusimama tukijilinda, kwa sababu ulituambia ni nyumba tu iliyopakwa damu katika miimo ndipo Mwarabu hataingia. Tusaidie kuwa makini katika kufuata maelekezo yote, ili Mungu wetu tupate kushinda. Twajua jambo hili linaupata ulimwengu wote, na tunawategemeza na wengine wote katika mataifa yao, ya kwamba Mungu si tu uponye Tanzania, lakini jirani zetu wanakufa na kuangamia, na mataifa mengine wanaangamia. Naomba jicho lako litazame pote, Ahadi yako ni kwamba wale walioenda katika giza wameona nuru kuu, wale walioenda katika ubonde la uvuli wa mauti nuru imewazukia. Sawa na neno hilo, Baba, naomba nuru ituzukie kwa jina la Yesu. Ninalibariki na kulitukuza jina lako, nikishukuru kwa sababu umemshika mkono rais wetu na umetushika Watanzania na utatutia nguvu, naam utatusaidia, naam utatutegemeza sawa na uradhi wa mapenzi yako. Jina lako lihimidiwe hata milele. Tunapokea ushindi tukiamini tumeshinda. Jaribu hili limepita na tumeimarika, na kupitia hili watu wote wa dunia nzima watakutukuza Mungu wa kweli unayesimama na Tanzania yetu. Baba, asante katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba wewe unayepiga simu sasa, hebu piga simu sasa.
Amen.
Muda wetu umebaki mfupi, lakini sitaki tuumalize bila kuwa na neno la faraja. 0743 ndio namba yetu. 0743 030 020 au 0676 660 155. Asante, asante Anderson, naona hapa ni mdau wetu mzuri, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Ni nzuri, habari za kwako?
Salama salama, mtumishi, shikamoo.
Una neno gani zuri kwa rais wetu pamoja na watumishi wote anaofanya nao kazi kwa taifa letu?
Neno langu liko kwenye Zaburi 33 mstari ule wa 20 na Zaburi 34 mstari ule wa 8.
Ndiyo, ndiyo,
Tukianza na mstari ule wa 30 anasema kwamba nafsi zetu zinamngoja Bwana, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu.
yes, amen,
Ukija Zaburi ya 34 mstari wa ukianzia mstari wa 7 mpaka wa 8 anasema kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akizungukia wamchao.
ndiyo, ndiyo, wamchao na kuwaokoa.
Amen.
Amen. Barikiwe sana, ujumbe umefika, nawe zidi kusimama kwenye maombi. Kesho usiache kufunga, wajulishe rafiki, ndugu, jamani, siku yetu wa Tanzania kusimama mbele za Mungu.
Amen, amen. Barikiwa sana.
Barikiwa sana, asante sana.
Amen.
Naomba simu nyingine, naomba watu mkimbizane, naomba watu mkimbizane. Muda wetu sio mzuri sana, lakini tuutumie vizuri. Nitasoma na message hapa chache zilizoingia. Huyu anasema Bwana ametazama maombi yetu naye ameshuka kutusaidia. Sisi ni wadogo, hatuwezi. Amesamehe na kuondoa mateso haya kwetu, tusiogope. Tunapokea hilo kwa jina la Yesu. Simu nyingine, karibu sana.
Mama mchungaji, mama, katika hilo tuko pamoja na rais wetu na tuko pamoja tunaomba Mungu asimame kututetea Mungu mzima, na tunashukuru sana kupata rais mwenye moyo kama huo.
Amina.
Lazima usimame tu, Watanzania tusimame, tumuunge mkono rais wetu na Mungu ataitika kilio chetu.
Amen. Yamefika hayo naamini kwa jina la Yesu Kristo. Barikiwa. Naruhusu bado naruhusu simu, naruhusu simu. Naomba endelea kupiga simu. Huyu anasema hongera sana mama yangu kwa kipindi kizuri. Mungu wa kweli akuzidishie maarifa katika kutenda kazi yake. Barikiwe sana. Kuna simu nyingine hapa. Karibu sana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina. Nani na uko wapi?
Naitwa Emmanuel, niko Mwanza hapo Malinze.
Amina, unasemaje kwa rais wetu pamoja na viongozi wetu katika wakati huu, Emmanuel?
Kwa kweli ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Mungu ametupatia rais mzuri, rais ambaye anaijua imani.
Ndiyo. Amina.
Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana.
Unamwambiaje? Mpe neno moja zuri la kumbariki.
Mimi la kumwambia ninamwambia hivi, Mwenyezi Mungu azidi kumtia nguvu.
Amina, hiyo imefika, tunapokea kwa jina la Yesu. Barikiwe sana.
Amina.
Amina. Wakati simu zinaendelea kuingia, naomba nisome message nyingine hapa. Salome Po kutoka Nyamanoro anasema nimebarikiwa na rais wetu pia abarikiwe. Hii ni simu ya mwisho, lakini yoyote pale ulipo, naomba endelea kumtakia mema rais wetu. Halo. Bwana Yesu asifiwe.
Hello,
Halo, unasemaje na uko wapi?
naitwa Judy
Ndiyo, uko wapi Judy?
kutoka Buswelu.
Unasemaje kwa rais wetu na viongozi wengine wa nchi yetu na waziri wetu wa afya?
Mi nasema na nazidi kumwomba rais wetu azidi kuwa na nguvu hiyo hiyo, pia tuko nyuma kuombea.
Amina.
Amina. Barikiwe sana kutoka uko uliko. Mungu mwema akuzidishe. Tuna meseji nyingi hapa. Tuna huyu anasema Bwana Yesu asifiwe sana mchungaji. Mimi naitwa Philbert Rugemalira Petro, ni mlemavu wa viungo, lakini naye anamtakia rais wetu mema. Mungu ambariki sana. Hapa tuna Musa. Musa anasema na kupata vizuri kabisa na niko pamoja na rais wetu. Mungu awabariki wote. Message ni nyingi, sina muda wa kuzisoma zote. Huyu anasema tumwamini tu Mungu anaweza kwa hili, na mimi nasema hata sasa ameshatenda. Wande Mzinza hapa ni mdau wetu, anasema mama ubarikiwe kwa neno la leo, umetutia moyo wa Tanzania na rais wetu John Pombe Magufuli abarikiwe sana kwa imani kubwa alionayo. Hakika hatutatahayarika na CORONA. Amina. Mungu yupo pamoja nasi. Na naitwa Wande Mzinza kutoka Nyegezi. Barikiwa sana Wande. Lakini na message hapa inasema mtumishi, hakika unatoa neno la faraja. Ni kweli Mungu wa mbinguni ni mkuu kuliko shida zote. Jambo la kufanya Watanzania ni kuomba toba na janga hili litatoweshwa. Na ubarikiwe sana kwa ujumbe muhimu hapa. Jamani, tusiende mbele za Mungu kana kwamba tuna haki. Tusiende mbele za Mungu kana kwamba sisi tuko sawa tu. Mabaya yanapotupata, Biblia inasema kitabu cha Mhubiri, hebu tufikiri. Na la kwanza la kupata nafasi ya Mungu atege sikio ni kuomba rehema. Tunaenda kuomba rehema. Nilikupa maneno ya kusimama nayo kitabu cha Amos sura ya 7. Nitakukumbusha tu, maana ni maneno ambayo tunayasimamia katika maombi. Utayasimamia pia kesho unapofunga na kuomba. Naomba ukumbuke kitabu cha Amos sura ya 7 inasema, haya ndio alionionyesha Bwana Mungu. Tazama, Mungu aliumba nzige wakati wa kuchipuka kwake mimea, wakati wa vuli. Na tazama, ilikuwa mimea wakati wa vuli baada ya mavuno ya mfalme. Ikawa nzige walipokwisha kula majani ya nchi, ndipo nikasema, e Bwana Mungu, samehe na kusihi. Unaona, nabii wa Bwana anaanza na kuomba toba na msamaha. Samehe na kusihi. Yakobo atasimamaje kwa jambo hili? Kwa maana ni mdogo. Bwana kagairi katika jambo hili, jambo hili halitakuwa, asema Bwana. Tena akaona maono ya pili. Haya ndio alionionyesha Bwana Mungu. Tazama, Bwana Mungu aliita ili kushindana kwa moto, nao ukavila vilindi vikuu, ukataka kuteketeza na nchi kavu. Ndipo nikasema, e Bwana Mungu, acha na kusihi, Yakobo ni mdogo, atasimamaje? Kwa maana ni mdogo. Bwana kagairi katika jambo hili pia. Hebu tunapoenda kuomba tumkumbushe Mungu, Tanzania ni mdogo. Baba, uchumi wetu unaujua. Baba, hali yetu unaijua. Watanzania hata wa vijijini unawajua. Usiache janga hili likazagaa, Mungu hawataweza kustahimili. Mungu akubariki. Ninakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi na ninakutia nguvu katika Bwana. Hebu kesho hakikisha umefunga, acha kula, acha kunywa kwa masaa 12 ya siku ya kesho. Tuwe mbele za Mungu tunapoenda makanisani, kila watu katika kanisa lao muombe, na sisi Alethea tutakuwepo na kukaribisha kila mmoja uje ushiriki na sisi katika maombi tukiliinua taifa letu, na hakika Bwana ni mwaminifu, atasikia. Tupo Nyamongolo Kona, karibu sana. Alethea Time ndio kipindi chako, nami nakuaga kwa furaha na shangwe. Bye bye, barikiwe sana.
Alethea Time. Alethea Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.